Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Kama kuna dirisha la usajili ambao klabu ya Simba inataka kulisahau kwa haraka, basi ni dirisha la kuelekea msimu 2024, msimu 2025, dirisha kubwa ambalo limezua maswaibu mengi kuhusiana na sajili ambazo klabu ya Simba imekuwa ikizifanya. Swala la kwanza lilianzia kwa Lameck Lawi akiwa na Coastal Union, lakini pia swala la pili likaja kwa Valentino Mashaka ambaye alikuwa anatoka klabu ya Geita Gold. Swala la tatu likahamia kwa Awesu Ali Awesu, lakini pia swala la nne likahamia kwa Yusuf Kagoma. Lakini leo hii PMTV tunataka tukusogezee update kuhusiana na swala la Awesu Ali Awesu ambaye inasemekana bado klabu ya KMC wao wameendelea kushikilia msimamo wa kutaka kulipwa fedha kiasi cha milioni 200 ndio waweze kumruhusu mchezaji huyo kwenda kuitumikia klabu ya Simba. Ikumbukwe kwamba wakati klabu ya Simba inaenda kumsajili Awesu, Awesu bado alikuwa na kandarasi ya kuendelea kuitumikia KMC, ambapo kulikuwa na kipengele cha kwamba kama kuna klabu itatoa kuanzia milioni 50 basi klabu hiyo itakuwa radhi kumwachia kwenda kuitumikia timu hiyo ambayo itakuwa imetoa pesa. Lakini kitu ambacho Simba inasemekana ilikosea ni kuchukua zile pesa milioni 50 na kumpa Awesu Awesu ili yeye ndo aziingize kwenye system ya timu, na klabu ya Simba haikufanya mazungumzo direct na klabu ya KMC, hivyo ilienda kwa mchezaji ambaye tayari alikuwa ana mkataba, na hivyo ni kosa kisheria. Lakini hapo alizungumzwa kosa la kisheria, inazungumzwa pesa ambayo klabu ya KMC iko tayari kuipokea ili iweze kumwachia mchezaji huyo akaitumikie klabu ya Wanalunyas wa Simba. KMC wanasema milioni 200 zinatosha kuweza kumwachia Awesu Ali Awesu kuitumikia klabu ya Simba, lakini kama haitofanikiwa dili hilo, Awesu Ali Awesu, mchezaji ambaye aliperform vizuri msimu uliopita, moja kati ya namba 10 bora zilizoperform msimu uliopita za kizawa, ametishia kama dili lake la kwenda ndani ya klabu ya Simba haitofanikiwa basi yeye yuko radhi kuweza kustaafu ama kutundika daluga kucheza mpira wa miguu. Nahisi suluhisho sahihi katika kesi hii ni lipi? Ni kukubali KMC ipokee pesa ambazo klabu ya Simba iko tayari kuzitoa, au KMC wang'ang'anie na msimamo wao, au lakini pia kama litotokea, je, ni kweli Awesu Ali Awesu atastaafu kucheza mpira wa miguu? Basi nafasi unayo kuweza kuacha comment chini ya video hii. Lakini pia wakati unaacha comment, nikukumbushe kwamba wanaotuweka mjini ama wanaotupa nguvu ni pmbet.co.tz. Tembelea website hiyo ambapo kama utajisajili utaenda kucheza promotion inayofahamika kwa jina Super Royal Sports in mahusus kwa wale watu ambao wanapenda kuweka mikeka, na kama utaweka mkeka wako utafanikiwa kutiki, basi utaingiziwa pesa zako, lakini pia utaingia kwenye draw ya kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Website ni pmbet.co.tz. Kaa kijanja, hakikisha umetembelea website hiyo. Mimi naitwa Raymond Elias ambaye anapatikana Instagram kama asap_Raymond, lakini pia PMTV tunapatikana huko kama PMTVTZ. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.